Tunazungumza kuhusu show za wasanii. Mimi ninachopenda kitu kimoja, hata nyie mashabiki sasa hivi mmeanza kuelewa show nzuri ni ipi. Zamani mimi nikizungumza kwenye recap kwamba show nzuri, ili ufanye show nzuri, msanii fanya live. Ukifanya live ni quality, yani hiyo ni classic. Ukifanikiwa maandalizi yako kwenye live, hakuna mtu hata mmoja ataiponda show yako. Wakenya wanajua show nzuri. Wakenya in short wana exposure. Watanzania wengi sasa hivi ndio wameanza kuamka kwa sababu ya mitandao. Wanajua kabisa hii sasa hivi ni show nzuri, hii ni show mbaya. Na ndio maana wengi wanamsifia Bien kafanya show kali kwa sababu Bien kapiga live. Na Bien ndio kazi yake. Lazima muelewe, Bien ndio kazi yake. Yaani yeye huwaga anafanya kila kitu live. Sio tu Bien, wasanii wengi wa Kenya, asilimia kubwa Kenya, wanawekeza kwenye live performance. Harmonize kafanya classic show, Nandy kaua sana kwenye show, na ni kwa sababu at least wamefanyia mazoezi. Mimi sitaki kumcriticize Marioo kabisa. Marioo ndo kwa mara ya kwanza anapanda kwenye jukwaa kubwa. Halafu tunaona ubora wa Marioo kwa sababu kaperform na Bien. Mimi naombieni na Bien ni bad kabisa kwenye haya mambo ya live show, ni mkali mno. That's why tunajaribu kucompare alichoimba Marioo na alichoimba Bien. Of course Marioo, mimi nashauri tu kitu kimoja, bro, be careful kwenye kuchoose ngoma za live. Of course unanichekesha, sio kwamba ni nyimbo mbaya, na kama nilivyokuambia mambo yalikuwa ni mengi sana. Wasanii wamekuwa disappointed na waandaaji wa tuzo. Yaani hiyo hatuwezi kupinga. Hata ukimuuliza Marioo leo, Marioo kabadilishiwa. Yaani Marioo alikuwa kashapanga vitu vyake. Kama msanii hawezi kupewa nafasi ya kufanya rehearsal kwa uhakika. Yaani wasanii wanafanya rehearsal, sound inafungwa. Maana yake ni kwamba kuna vitu hata mic, namna ya kutest mic, namna ya kuandaa wale composer wale jamaa wa band. Sasa kufanya nao mazoezi, muda ulikuwa hauruhusu, mazingira yalikuwa ni magumu. Ndio maana naomba Bien katumia experience, katumia uzoefu. Trust me, kwa sababu Bien ndio maisha yao. Yaani yule ndio kazi yake. Kwa sababu wasanii wetu wa Tanzania wengi hawapendi kufanya show za live. Hawapendi. Na mimi nishazungumza mkasema mimi naonea, napenda kucompare. Kwani live ndo nini? I think imejionea. Majukwaa makubwa kama yale watu huwa wanaweka live, ndio kitu ambacho kinamaliza. Wewe unafanya show moja, jukwaa moja na Fally, unaenda kuimba back vocals, unatumia CD. Kwa Marioo mimi namtetea kiukweli, maandalizi yalikuwa ni mabovu. Marioo nilimwambia karudi tuta mara mbili kwenye rehearsal, karudi mara mbili kwenye sound check, mara ya kwanza karudishwa, haijakaa sawa, akaja kurudishwa msanii kaenda kulala kupumzika, kakurupushwa tena, nenda kafanya sound check. Huwezi kufanya kitu kizuri bro. That's why mimi nimewambia ubovu wa show za wasanii wengi, ubovu wa show za wasanii wengi ni maandalizi ya press. Msanii kafanya rehearsal kwa sababu ya live. Wewe msanii anafika pale unamwambia huwezi kuperform kwa live, na msanii kafanya mazoezi ya kuperform live. Kwa unataka kusemaje? Juzi tulikuwa na Marioo wakati anapewa plug yake ya Audma. Kafanya mazoezi ya kuperform kwenye Trace live. Sasa msanii anafika pale anamwambia hamna kuimba live. Baadhi ya vitu vinabadilishwa. Wewe unataka msanii aperform nini? Wasanii wa Tanzania wamewekeza studio, wamewekeza kwenye showbiz. That's the point bro. So, ukija kwenye in terms of branding, showbiz, kuimba studio, wasanii wa Kenya hauwezi kuwakompea na wasanii wa Tanzania. Trust me, showbiz tuko juu, branding tuko juu, lakini quality ya muziki wasanii wa Tanzania tuko chini. Yaani hiyo lazima tukubali. Sitaki kumention msanii yoyote, 90% ya wasanii wa Tanzania quality ya performance hawawekezi kwenye ubora wa muziki, hawawekezi kwenye live performance. Wasanii wa Tanzania wanawekeza kwenye showbiz, wanawekeza kwenye branding, of course inalipa, lakini inapokuja kwenye masuala ya live kama hivi wanadhalilika. Kwa wakubali tu, ukitaka kuwa bora wekeza kwenye kila kitu. Sisi tulizungumza na Harmonize before even ya show. Harmonize akasema sina dancer, sina chochote, yaani mimi naenda, mimi kama mimi nampandisha Melody kutoka Rwanda, naimba na mwanangu, tunaondoka zetu, sitaki hata mambo mengi. Ndio maana hakupania, hakupaniki. Kafanya. Wasanii 90% ya wasanii wa Tanzania hawajui show ya kwenye TV na show ya kwenye matamasha huko viwanjani, hawajui. Yaani huwezi kwenda kuimba show hii inaonekana kwenye TV. Target ya show kama hii ni wale wanaokutazama kwenye TV, sio target ya show hii watu waliopo kwenye eneo. Elewa tofauti hapo bro. Show ya kwenye TV tunamburudisha anayetutazama, kwa sababu ile show itakuwa inafanyiwa marudio, hata wewe haupo pale miaka na miaka. So watu wanataka kuona kile unacho present. So wasanii wetu pia lazima mjue hii show ni ya TV, hii show ni ya klabu, hii show ni ya wapi, ya barabarani. Wasanii wetu hawajui, na ndio maana msanii anafika kwenye show anataka kuperform kama yuko klabu. Hii show ni ya kwenye TV. Na ndio maana wasanii wengi anaimba anawapa mashabiki. Show kama hii ya Trace sio ya kukatakata ya kwamba mashabiki wa yani labda ndio maana zinatakiwa kuwa live, kwa sababu back vocals, wale watu wanaokaa nyuma wanakusaidia wewe unapoimba, unapokatisha katisha, wao wanatakiwa wakupokee, ndio show ipendeze. Kwa mfano show za kwenye TV ni kwa mfano Super Bowl. Show zote za Super Bowl ni show za kwenye TV, na ndio maana ukimwangalia even Kendrick Lamar alikuwa ana perform, anaangalia kamera, anaangalia kamera kama anacheza na kamera, anakuchezesha, yani yeye anakuperformia wewe. Na hiyo ni semi na msanii anatakiwa kupewa before ya kupanda stejini. Anatakiwa kuambiwa na management yake, bwana we, hii show sio ya kwenye club bro, hii show sio ya uwanjani, uwanja wa mpira, hii show sio ya barabarani umekutana na mashabiki, hii ni show ya TV. Sasa hiyo ni kazi ya management. Wasanii wenye experience wanajua, Harmonize anajua hicho, Diamond anajua hicho, even Alikiba, na ndio maana wao waliperform vizuri. Akina Rema wanajua hivyo. Asilimia kubwa wasanii walio perform pale wanajua hii show ni ya TV, hii show sio ya kwa ajili hawa wanaotutazama, na ndio maana waliwini. Sasa wasanii wengi ikiwemo Marioo alikuwa hajui kwamba hii show ni ya TV. Yeye akaimba anawapa nyie mpokee watu walioko pale. Bro, watu walioko pale sasa show kama hizi asilimia kubwa watu walioko kwenye classic wamekaa, wanakutazama, wanataka kuona show bora, sio ya vibe. Hizi sio show za vibe, ni show ya kukuimbia wewe ulioko nyumbani. So ukiimba hey, Nairobi hey. Sasa yani sisi tunaokutazama kwenye TV tunakuona unaharibu. Hiyo ni kazi ya management kuelewesha wasanii. Wasanii wengi wamejidhalilisha sana pale, wengi wamejidhalilisha kwa sababu ya show mbovu, na wao wameshindwa kulinda brandi zao kwa kuvurugiwa ratiba na waandaaji. Waandaaji wameharibu kila kitu. Msanii anafanyia surprise even kwenye kufanya rehearsal, hajui anafanya rehearsal saa ngapi, hajui, haelewi. Mawasiliano mabovu, muda unapewa dakika 2 una perform nini? Alafu Trace wajue kitu kimoja, licha ya kuleta show Zanzibar, halafu wamechukua mafiga wasanii wote wakubwa wa Tanzania. Wajue kwamba licha ya wao kufanya show kuna mchuano wa wasanii wetu. Mimi nishazungumza, mimi msanii kama hajafanya show ya live siwezi kumappreciate. Siwezi. Ndio nampongeza Nandy. Nandy nampongeza, kasimama kwenye live. Tujifunze kwenye branding. Rema hajaonekana mpaka kwenye show. Mimi mwenyewe nimefika pale namtafuta Rema nimpige picha, sijamuona bro. Mwamba kaja kuonekana kwenye show, hajaonekana tena. Sasa hiyo ndio brand. Hiyo ndio brand. Trust me. Big shout out sana. Lazima tujifunze. Yaani Rema kawaambia nyie tunavimba hivi. Namna ya kuvimba ni hivi. Tuvimbi kwa kuandika majina si wapi. Namna ya uvimbaji ni huu hapa. Yaani Rema kaja kutumbua hivi. Namna ya uvimbaji ni huu. Kama tunataka kuvimba kweli, Rema kavimba. Kama tunazungumzia uvimbaji, Rema katuvimbia. Huwezi kuvimba lakini unavimba alafu kila kona upo watu wanakutana na wanapishana wewe, sio uvimbaji. Rema kavimba, kajifungia chumbani na watu hawajui kakaa chumba gani. Yaani wote mara katoka unajua chumba cha fulani kile pale, chumba cha fulani kile pale, chumba cha fulani. Yaani ukifika pale vyumba vya wasanii vyote unavifahamu kwa sababu kila saa wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Rema hajulikani kalikuwa kakaa chini kwenye handaki au wapi, alikuwa hajulikani yuko wapi. Sasa huo ndio uvimbaji. Huo ndio uvimbaji. Mimi nilikuwa nimekaa pale mpaka watu wanaulizana, hivi Rema yupo mbona hajaonekana? Nimekaa sehemu ya show pale. Watu wanaulizana wazungu pale, Rema atakuja saa ngapi? Mbona hajaonekana? Hata yeye ni Alade hajaonana na Rema ambaye ni mdogo wake kutoka Nigeria. Nataka shobo bro. Kulikuwa na watu wengi sana watangazaji kutoka Nigeria. Rema hana time. Yule ndo kavimba. Ukizungumzia uvimbaji, Rema kavimba. Hata dada yake Yemi Alade.
Na mind you, mwaka 2024 Yemi Alade ndio alikuwa kwenye nominated kwenye tuzo za Grammy, Rema hakuwa. Maana yake ni kwamba mwaka jana Yemi Alade ndio kafanya vizuri kuliko Rema. Lakini mwamba kavimba, shobo na mtu. Nimekuja kikazi napanda jukwani. Hataki shobo na raia. Sasa huo ndio tunataja kama kulinda brand yako na kuvimba. Rema kavimba na kaonyesha heshima.